Habari nyingine ambapo chama cha ODM kupitia katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna kimetaka maafisa wa chama cha UDA ambao kwa sasa wanahudumu katika utumishi wa umma kujiuzulu. Chama hicho kimesema kuwateua watumishi wa umma katika nafasi za chama kitairudisha nchi katika siku za utawala wa zamani.
Akizungumza na vyombo vya habari, katibu wa ODM Edwin Sifuna alisema serikali inavinyima vyama vya kisiasa pesa za ufadhili wa vyama, akisema ni chama cha UDA pekee nchini kinachopokea mgao wake, hali inayofanya shughuli za vyama vingi kuyumba nchini.
Since coming to office, the Kenya Kwanza regime has pursued a deliberate policy of denying funds to political parties, effectively crippling their operations.
Vilevile chama cha ODM kimewataka maafisa wa chama cha UDA ambao kwa sasa wanahudumu katika utumishi wa umma kujiuzulu, wakidai kuwateua watumishi wa umma katika nafasi za chama kutairudisha nchi nyuma katika utawala wa zamani.
We deliberated on the developments in other political parties and their implications for the nation and for democracy. In particular, the committee expressed deep concerns over developments in the UDA party, where public officers paid by taxpayers from all political formations have been appointed as party officials to various organs. We are staring at the return of the party state system last seen in the 1980s, where party leaders and public servants were one and the same thing.
Aidha, chama hicho kimetaka serikali kushughulikia suala za mbolea gushi, wakitoa wito kwa serikali kupunguza bei ya mbolea kutoka shilingi 2500 hadi shilingi 1500.
Viewed one of the most dubious scandals running in the current country currently, the scandal of fake fertilizers being distributed to farmers by government agencies and also being disowned by those same agencies within government. Government must immediately devise new ways to procure, secure and distribute quality fertilizer and seeds to farmers who are running out of time. We reiterate that in view of the current delays and confusion over fertilizers, the prices of a product be subsidized further and reduced from the current 2,500 for 50 kilograms bag to 1,500 as a show of remorse.
Wakati huo huo, ODM imetangaza kufanyika kwa uchaguzi wa uongozi wa chama hicho mashinani kuanzia tarehe 27 mwezi huu.
Be that as it may, the committee has resolved to kick off the party grassroots elections on the 27th of April 2024.
Onesmus Msonye, Look Up TV.
Serikali inalenga kuhakikisha kuwa inaimarisha usalama mipakani kwa kukomesha